Tumpeleke hospitali asije kucheza na mama yake. Yes.
Wewe. Wewe. Ina maana mwili wote unioni? Eh. Ulikuwa unanipita unioni? Haya mwenzetu umetokea wapi? Maana wewe sasa hivi nasikia kwenda shule hutaki, unatoroka shule uonekani, mimi nahangaika na kulipia ada lakini uonekani. Nguo imekushonea ilikuwa ndefu, umekata ni kwa kimini, utafikiri unafanya kazi ba. Mwangalie. Mdogo kana kula ugolo. Mpumbavu wewe. Yaani usika tukua akili za nani huyu? Haya, umetokea wapi saizi mwenzetu? Maana naambiwa siku hizi wewe umekuwa mtoro wa shule, uonekani shule. Mama sijui umetengeneza kimini hicho, sijui siku hizi unafanya kazi baa, sijui vipi. Maana shule uendi, sketi nimekutengenezea ndefu lakini umeikata ama imefika hapa. Wewe una matatizo gani wewe? Una matatizo gani midole kama watongozwa? Nimekwambia utafuta vidole mimi hapa. Umetokea wapi?
Mimi hapa.
Mwangalie. Uso mdogo. Utafikia anakanga samaki. Yaani wewe mwenzako mimi ninavyohangaika, yani wewe ungenijua wewe mtoto wewe. Yaani ninavyohangaika na hizi kazi ambazo hazina maana hizi. Muda wote tunakimbizana na wagambo. Yaani wewe hata usige kwa mpumbavu kama hivyo wewe. Yaani mimi nakuhangaikia ni mradi usome ili usipate maisha yako, lakini wewe uelewi, wewe sio muelewa. Wewe una matatizo gani wewe? Jamani watu, yani kama wewe mtoto ningekujua kama ni msumbufu. Mbona hospitali mbona ningebadilishana na mtu mwingine? Ningemchukua mtoto mwingine nikakuacha wewe. Sasa wewe niambie wewe unataka nini? Maana sasa hivi shule naona inakusumbua. Unachotaka wewe wenzetu unafanya gani ambaye wewe itakusaidia baadaye? Unafanya gani?
Mimi hapa mama, mimi hapa kila nikikaa pale darasani mimi nakuwa hata sielewi, kwa sababu mimi hapa mama pale darasani walimu wanakuwa wakali, mtu mwalimu anakufundisha, hasa anaingia darasani ameshika fimbo, hasa hata hajaanza kufundisha anaingia darasani ameshika fimbo. Hasa mtu unakuwa unamuogopa, mimi nakuwa simsikilizi mwalimu, mimi nakuwa naangalia pale fimbo. Hasa unakuta muda mwingine darasani mama anakuwa ameingia mwalimu mwanaume. Mwalimu mwanaume anakuwa na fimbo hizo, anakuwa na fimbo mbili, anakuwa ameshika fimbo ya kuchapa hivi, ya kuchapa mtu unaumia, alafu anakuwa na fimbo nyingine ambayo iko kwenye suruali yake. Unakuta sasa muda mwingine mimi nakuwa simsikilizi na mwangalia tu pale pale kwenye suruali yake, unakuta inakuwa imenani hivi. Sasa unakuta muda mwingine mimi ndio maana nakuwa sipendi shule, kwa sababu nikiwa pale darasani nakuwa nashawishika, kuna walimu waensamu.
Wewe tena huyo.
Pale pale darasani pale kuna walimu wazuri kama nini, wamekuja kwa field, vikaka vizuri vizuri, maskini ya Mungu vina midude. Sasa mwalimu anaingia darasani anaanza kufundisha alafu anasimama hivi. Sasa mimi nakuwa namwangalia pale chini. Sasa mimi hapa tu nikaona bora nichague moja. Bora mimi hapa nisiwe naingia darasani. Hata kwa kuwa nimechagua nisiwe naingia darasani, bora pia mama ufanyeje? Bora mama mimi hapa mimi unitafutie tu mwanaume mzuri, mimi hapa niolewe.
Mimi hapa tena wewe.
Ndio mimi hapa nikamsikia dada mkuu yule pale mdada darasa la 7. Hapo alikuwa hajaja shule siku nyingi. Sasa alipokuja akawa anasimulia mashoga zake, eti anasema hapo amechezwa. Sasa alipochezwa shangazi zake na bibi zake wamemfundisha sijui kukata kiuno. Sasa na mimi hapa mama anataka kunifundisha kukatakata.
Tena wewe ushika adabu yako wewe. Yaani mimi nikufundishe kukatakata? Na katakata nyanya vitunguu. Afu wewe mjinga wewe. Wewe mjinga wewe, wewe mjinga wewe, wewe mimi utanipeleka kaburini wewe. Wewe hapo ninapokuona wewe. Wewe unataka mimi nikuue, nipelekwe jela. Nikishapelekwa jela kweli kutana manyama na manyapara si manani si wewe nipeleke. Kibao cha mtu mzima mimi. Muangalie. Yuko kama pashu alozeeka.
Jamani, kuna wanawake wanapata tabu sana kwenye ndoa zao. Yaani ni kikili kikili, ndani ya kutamaniki. Mnasema ndoa chungu, ndoa sio chungu. Shida ni wanaume wale wenye kichefuchefu cha tendo la ndoa ndani. Ndio wanasababisha tuone ndoa hazifai. Jamani, naitwa Tete Mishuzi. Double T double E, mtoto wa mjini. Niko hapa chini ya udhamini wa Tipa Wapoda. Ni official ambassador. Yaani ninaipromote dawa hii kwa sababu inatibu magonjwa ya kiume. Hizi nguvu zenu zilizokuwa zimelegea legea hizi. Dawa hii inaondoa matatizo yote. Wewe uume wako uko legelege.
Umfikishi mke wako kileleni, mke wako anajiona yeye sio mwanamke mbele ya wanawake wenzie kwa sababu ya matatizo yako wewe mwanaume, basi Tipawa Poda ndo suluhisho lako. Lakini sasa unaweza kukuta mwanaume mzima, ila kuna wale mashosti zangu sasa, mashoga zangu nyinyi ambao hamsikii hamu ya tendo la ndoa, hatujawaacha mbali wanawake wenzangu. Kama usikii hamu ya kufanya mapenzi, huna hisia mwanamke, dawa zinapatikana, waone Tipawa Poda. Alafu kuna wale wenye UTI sugu. Hii sasa ndo tatizo kubwa. Wenye UTI sugu, dawa zinapatikana. Wewe fanya kuwacheki tu wa jamaa, piga hizo namba, unapata matibabu. Matatizo hajaumbiwa ng'ombe, tumeumbiwa binadamu. Usione aibu kusema tatizo lako, usijisikie haya. Sema tatizo lako, upate tiba, utibiwe. Magonjwa yanatibika. Basi dawa ya nguvu za kiume zipo, dawa ya UTI ipo, dawa ya mwanamke asiyekuwa na hisia ipo. Mshindwe nyie. Mtoto wa mjini nishawatangazia, dawa zipo. Mambo mchezo ni Tipawa Poda. Karibuni sana.